Ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu kupata kipindi chako kipendelevu Bahasha la Siri na Wimbi za Dunia. Bahasha la Siri na Wimbi za Dunia ni kipindi chako kipendelevu kinachopeperushiwa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili kutokea Fazatv. Mpeperushaji wako mpendwa wa kipindi hichi Bahasha la Siri na Wimbi za Dunia anaitwa Faza G ama Ahmad Faza. Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kabla kuanza kipindi chetu kipendelevu, nitamwomba DJ awende kupatiza bendera la kipindi chetu. Karibu. Asante DJ na asante kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji. Rasmi tuanze kipindi chetu kipendelevu. Kabla sijaanza, mama yangu mzazi, chukua salamu yako pamoja na familia yangu nzima. Naitwa Lodi wa Sekunde, Chadi wa Sekunde, Isa wa Sekunde, mchukue salamu pamoja na ndugu zangu wote, rafiki zangu Sauda, Aisha, Alima na wengine ambao nimewasahau kwa mrazi, maana sitaweza kuridhisha kila mtu kupitia jina lake. Asante na karibu. Na mnukuu aliyeleta bahasha lake la siri leo jukwani mwa Fazatv, na anasema hivi: nilikuwa na mahusiano na mpenzi wangu ndani ya miaka 3, na kiukweli nilikuwa nampenda sana mpenzi wangu. Kwa bahati nzuri mpenzi wangu alikuwa pia ananipenda. Namshukuru Mungu tuliweza kuoana baada ya kufanya miaka 3 ya mahusiano ama fiasai. Na tukafunga ndoa mwaka wa 2019. Ndani ya ndoa yetu tulibahatika kupata watoto wawili. Ilipofika usiku mmoja, mabandia wakatuingilia nyumbani kwetu. Walibeba kila kitu nyumbani pamoja na pesa ambazo mume wangu alikuwa ametoa kwa benki. Wala hatukujua ni nani aliambia wabandia kwamba sisi nyumbani tunamiliki pesa na mume wangu amezitoa benki. Huku mume wangu akitishiwa maisha. Asubuhi baada ya mabandia kutuibia kila kitu, kulikuwa na jirani yetu baba ambaye alikuwa ananitaka kimapenzi muda mrefu sana. Nilikuwa nishamkataa sababu nilikuwa nina mume wangu. Hiyo siku alinitokea tena na kuniambia, jaribu kunielewa, mimi bado nakupenda. Baada ya miezi 4, maisha yangu na mume wangu yalikuwa magumu sana. Kumbuka yule baba bado alikuwa ananisumbua eti ananitaka kimapenzi. Maisha ya mume wangu yalikuwa magumu sana, kupata chakula na kupata dawa kabisa ya watoto ilikuwa kugumu sana. Yule jirani alinitokea tena nikiwa njiani, akaniomba niwe kimapenzi na yeye baada ya kunisumbua miaka mingi na muda mrefu sana. Yule jirani yangu alinitokea akiniambia tena hivi, tafadhali mimi nakupenda na nitakupa kila kitu ambacho wewe unakitaka, nitakununulia kila kitu ambacho kile unakitaka. Nikamjibu hivi, nitawezaje japokuwa mimi nina mume wangu na hatoki nyumbani na wala haendi popote pale? Yule jirani akanijibu hivi, hujataka na wala haujaamua, sababu wewe ni mwanamke, hauwezi kushindwa na chochote. Basi nikazungumza naye na sikukuwa na mudi, niliweza kuitika kile ambacho alikuwa ananiambia. Baada ya miezi 5 akanishauri wala kunishawishi niweze kumuua mume wangu ili tuwe na salama na uhuru katika mahusiano yetu ya kimapenzi. Sikukuwa na muda sababu nilikuwa tayari nishaanza kumpenda huyu baba mwenyewe, nikakubali sababu sikukuwa na jinsi. Huyo jirani nikaamua kukubaliana naye, nikamuua mume wangu kwa mikono yangu mwenyewe kwa kupitia sumu, na wala sikufahamika kwamba ni mimi niliyemuua mume wangu. Baada ya kumuua mume wangu, tukakimbia na huyu jirani yangu, nikaacha watoto wangu, naye akaacha watoto wake na mke wake. Tulikimbilia Oriental, tukaenda kuishi huko. Ndugu zangu, kilichonifanya nipande jukwani la Faza TV na kufungua bahasha langu la leo la siri ni hiki. Tulipokuwa naishi huko, tulipokimbilia, tabia za huyo mume wangu nilikimbia naye zikabadilika kabisa na sikuweza kumwelewa. Kumbe pesa alizokuwa na miliki zilikuwa ni za kishetani kabisa. Alikuwa anamiliki mzungu kama pepo. Alikuwa anamiliki mzungu kama pepo wake, ambayo huku kwetu kwa kilugha chetu tunamuita alikuwa anamiliki kihindi, ambacho kilikuwa na namlazimisha mimi niweze kuwa na kinyonyesha. Yani niliyekimbia naye mume wangu aliweza kuwa ananilazimisha niwe namnyonyeshea huyo mzungu wake ama kihindi. Kila mara ninapokuwa na nyonyesha hiki kidude huyo mzungu wake usiku wa manane, alikuwa ananilazimisha nimnyonyeshe kile kifika usiku wa manane na kile kifika saa 6 kamili. Huyo mzungu wake alikuwa ni mfupi sana kabisa, na nilipokuwa namnyonyesha kila mara najikuta mwili wangu unajiishia kabisa, yani najihisi kugonda. Na nilipokuwa naendelea kumnyonyesha, kuna mara nilikuwa najihisi nina ujauzito, alafu unakuwa unapotelea tumboni. Tangu tuende huko na huyo niliyekimbia naye, na hajawahi kutana na mimi hata siku moja kimwili, hata kwa bahati mbaya. Jamani ndugu zangu, naomba msaada. Nifanyeje ili niepuke na hiki kikombe? Niepukeje huo mzigo? Jangwa ligumu sana, nateseka mwenzio.
Ninapoelekea nakiona kifo changu. Kila ninaponyonyesha hiki kidude ama hiki kitu najihisi vibaya. Kwa sasa nimebeba ujauzito 18 ambao unapotelea tumboni baada ya kunyonyesha huyu mzungu ama hiki kihindi. Na familia yangu ya mume wangu na familia ya mume wangu inanipigia kila mara simu na kuniambia kwamba watoto wangu wako hali mahututi, hawana haja kabisa na hawana amani kabisa. Kila mara wanauliza mama yangu na baba yetu wapo wapi? Familia ya mume wangu inashindwa kabisa kuwajibu, maana hawajui chochote kuhusu mimi na kuhusu kifo cha baba yao. Ndugu zangu, naomba msaada wenu, naomba msaada wenu ili niende kuwaona wanangu. Nimewamisi kweli kweli, na naomba samahani kwa hiki nilichokifanya, maana najutia. Msaidie kutoka huku, niko jela jamani. Hata kutoka huku ni kutoka katika mkoa ambao mimi naishi ni vigumu, sababu mimi nalindwa, nashindwa hata kutoroka. Mnisaidie jamani, maana ni wanangu siku nyingi niliwatoroka watoto wangu. Baba watazamaji na wasikilizaji wa kipindi cha Faza TV na Bahasha la Siri, naomba muniokoe tafadhali, nashindwa.
Kuna maumivu, kuna mateso, kuna machozi yasofutika hata kwa leso, na sioni hatima yangu nzuri hata kukicha kesho. Naiona dunia ikiwa imevaa tambara bovu, mioyo ya watu wote ndani yake na makovu. Jua kali, bahari imechafuka,